Taarifa ya awali ya majeraha ya PACOME nilikwambia alipata shida ya goti. Unaelewa? Yaani hata hizi ripoti za daktari before hujakwenda ku declare kwamba atakuwa nje muda gani, kwanza una identify tatizo. Alafu mnakwenda sasa kwenye process ya pili ya kuangalia matibabu yake. Yaani zile option za kumtibu ziko vipi. Anaweza akawahi au anaweza asiwahi kwa muda ambao daktari anautaka. Kwa wakati tunaingia kwenye phase hiyo, ndiyo call up ya national team ikaja. Daktari wetu akawasiliana na mtendaji mkuu, tukawasiliana IVORY COST. Huyo mchezaji alafu kwanza PACOME kuitwa national team ya IVORY COST, mmenyamaza. Nilisahau bwana. Kipindi kile AFCON inapigwa tunawaambia hawa wana miss kitu. Japo wanashinda hawa kuna kitu wanakikosa. Mkanijia Juma Panga hivi. Wewe hujui mpira wewe? Huyo. Na tumewambia huyu mtu ana shida, lakini wamesema aje. PACOME aje hivyo hivyo. Yaani tungewaambia PACOME mguu mmoja upo, aje hivyo hivyo tampa mwingine huku. Wametuambia bwana huyu bwana aje huku, pia tuna madaktari wetu watamtazama. Very positive kaka. Yaani ukiona mchezaji, yeye mmemwona Mohamed Salah alipokuwa treatment yake. Yaani hiyo level inakuonyesha kwamba huyu mtu ni muhimu kiasi gani na mipango ya kocha anamhitaji wa kiasi gani. Kwa hiyo anataka naye akajiridhishe na wao waweke effort yao pale. Sio, unaelewa ndugu yangu ukwaje? Kwa taarifa ya awali ilituambia amepata shida kwenye goti. Wakati tukienda kwenye matibabu yake kujua atakaa nje kwa muda gani, akaitwa na national team. Kwa sasa hivi communication yetu na national team itahusu majeraha. Watuambia wao. Bwana tumempatia tiba hii na hii na hii, huyu mtu yuko ready kuendelea. Hii na hii na hii, huyu mtu atakuwa nje kwa wiki 1, 2, 3, 4 itakavyoandikwa. Kwa sisi tunasubiri sasa hivi kutoka kwao. Usiwe na wasiwasi bwana Ukwaju. Usiwe na wasiwasi kabisa. Kama shida yako bleach, Azizi bleach ipo. Swali lingine. Karibu.
Alikuwa amezungumza Ali Mchungu swali ambalo alikuwa ameuliza swali ambalo tueleze vizuri, kwa sababu mara nyingi tunapoona mechi za Yanga zinakuwa hazina utaratibu mzuri sana mashabiki wao, hasa ile sehemu ya VIP ambapo kunakuwa kuna watu muhimu ambao tayari wameshafikia ile sehemu. Mara nyingi utakuta kuna watu wamekaa mpaka ile sehemu ambayo inaitwa kichungu ambao watu wanapita na sometimes wanakuja hata kwenye sehemu ya waandishi wa habari wanakuja kwenye sehemu ya umeweka viingilio vizuri, maanake hamnafikia hata wale ambao hawastahili kuwepo, maanake kuna watu ambao sio watu wa mpira anakuja kufanya mambo yao. Usalama ambao mnauzingatia ni hasa pia
Wewe nani wewe? Nani? Jina lako nani? Nataka niandike Lugano. Lugano Israel kutoka EFM. Nataka angalia kumbukumbu ndugu yangu. Nayo kumbukumbu. Lugano ameuliza kwa ambao hamjasikia. Amesema mara nyingi mechi za Yanga hazina utaratibu mzuri kwenye VIP. Hivi Lugano mara mwisho ukaa VIP lini?
mara zote nakuwa
Waandishi sasa hivi si mnakaa VIP C hapa juu hapa? Si ndio? Mmetoka hapa kwenye VIP A au nimekosea? Si mmetoka VIP A mmekuja VIP C hapa juu hapa, si ndio? Yes, maana yake shekhe, unaposema eneo la waandishi kwa vile waandishi kweli wana changamoto ya VIP A zamani, si ndio bwana? Mashabiki wanakaa ticket wanakaa pia eneo la waandishi. Lakini sasa hivi serikali pale imetujengea waandishi eneo zuri zaidi. Tuko very comfortable. Na hata mshabiki akija tu akishaona zile mbao meza hapa wanakaa waandishi kwa ajili ya shughuli zao. Mmeshapata shida pale ndugu zangu ni VIP pale tunapokaa waandishi sasa hivi. Kuna shida pale. Pale kwa waandishi wanapokaa. Hiyo kwa kweli sijapata hiyo taarifa.
Tena mechi za Yanga ndo zaidi.
Sawa. Kama wanakuja wageni pale kwenye eneo lile. Hiyo taarifa tumetupatia hapa kwenye press, tutalifanyia kazi. Kama wanakuja. Lakini kwa jinsi palivyojengwa pale na tulivyokuwa tunaendelea, hatujaona hata mtu mmoja akiingia kwenye ile eneo. Utaratibu mwingine tumetangaza vizuri Lugano, wewe unanisikiliza. VIP zote tumetangaza bei zake hapa. VIP zote tumetangaza bei. Unasikia vizuri? VIP A tumesema 30,000, B 20, C tumesema 10,000. Bure ni eneo la mzunguko na machungwa kule. Kwa hiyo VIP ukitaka kwenda mzunguko, si kuna bei lazima iwekwe jamani zile. Sasa kama uwanja wa Mkapa hujui ndugu yangu.
Inawezekana shida sio VIP, inawezekana ni wale ambao wanasimamia inawezekana wanachukua pia watu
Hapana. Ah, Hapana, hapana, hapana. Sio sahihi. Sio sahihi bwana. Hiyo sio sahihi. Sio sahihi kabisa. Na mimi nikushauri bwana Lugano, ukiwa unakwenda uwanjani huwa tuna rekodi ya matukio, angalau tusaidie na watu wa usalama waweze. Lakini kwa hivi tukusadikika, sidhani kama ni sahihi. Hakuna tukio kama hilo bwana. Swali la mwisho kwa Sada Akida tumalize. Okay. Ameuliza kuhusu official wa mechi, kwa maana waamuzi, match commissioner, general coordinator na wengine wanawasili lini na wanatoka nchi gani? Mwamuzi wa hii mechi yetu dada yangu Sada anatoka Egypt na wasaidizi wake wengine pale. Lakini nimesahau mataifa yao, lakini waamuzi wa mechi hii wanatoka Egypt na wasaidizi wao pale. Wao wanaingia nchini wiki inayofuatia. Taratibu za robo finali, hapa kidogo niwape sana elimu. Taratibu za robo finali kikanuni unatakiwa ugharamie pia na mechi official wanaokuja kwenye mechi yako. Ukifika kwenye quarter final jukumu larudi kwa CAF. Wao ndio wanawatumia ticket, wanawatumia accommodation zote hao wanaokuja. Alafu club ile gharama wanakwenda kuilipa mwisho wa mashindano kwa kulipa hiyo gharama. Kwa hiyo kwa sasa hivi tulikuwa tunafanya si logistics za ticket, ningekwambia wanakuja lini. Kwa jambo limerudi kwa CAF, wao ndio wana align na mechi official kwa ajili ya kuja kwenye huo mchezo. Kwa hiyo wiki ijayo ndio guarantee watafika. Lakini sasa lini bado tupate taarifa, kwa sababu mawasiliano ni ya CAF na wao kuhusu alignment zao za safari. Nafikiri maswali yamekwisha, na kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, tuseme asante kwa kuja na tunakaribisha tena hapo makao makuu ya club tukiandaa mikutano yetu.